Yo, bwana, watu wangu wa Mbeya, mko poa? So mi naitwa CRAVER hapa, najua ni msanii wenu mnanipata, lakini leo hii natua hapa airport Songwe, nimetoka zangu hivi Dar es Salaam kupeleka mziki wetu. Nyinyi wenyewe mnatambua ngoma mpya ambayo nimeirelease inaenda kwa jina la Ubongo. Ni ngoma ambayo imefanya vizuri Dar es Salaam, imefanya vizuri Mbeya. Naamini kufanya vizuri kwake ndio kitu ambacho kimefanya nyinyi hapa leo mje wote, ni kwa sababu ya mapokezi makubwa ya nyimbo na mapokezi makubwa ya msanii wenu. So kitu kikubwa ninachoomba, tuzidi kuisupport hiyo ngoma, tuzidi kuisupport kwenda mbele, watu wa media, watu wa nini, mabloga wote. Nashukuru pia waandishi wa habari wote mliojitokeza, naamini mmejitokeza kwa wingi, ni kwa sababu ya upendo wa ndugu yenu hapa mnavyofanya sanaa, mnasupport vizuri sanaa. Shukran, shukran sana, shukran za dhati sana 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 kwenu, nawashukuru sana. Lakini pia nishukuru watu wangu wote wanaosupport mziki wangu, kuanzia watu wa chini, yani ninavyozungumzia kuanzia ma photographer, watu wanaonivalisha, watu wote kiujumla. Siwezi kuwazungumzia sana, ni kwa sababu tupo nje ya muda tukiendelea na mambo mengine tunayofanya, lakini muamini kabisa kwamba nawashukuru kutoka moyoni kabisa kwa hivi vitu mnavyonifanyia. Shukran sana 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 sana, shout out.
Kitu gani ambacho kimekufanya wewe mapokezi yamekuwa makubwa sana hii ngoma yako mpya, unadhani siri ni nini?
Mimi naamini siri ni kwamba watu wanaangalia vitu vizuri. Yaani naamini siwezi kusema na kitu chochote cha tofauti zaidi ya ngoma. Kwa hiyo naamini mapokezi makubwa yote haya ni kwa sababu ya ngoma nilivyofanya. Kwa uzuri wa kazi ndio umefanya watu waje kwa wingi.
Mapokezi yamekuwa makubwa, yamekuwa mazuri. Je, tutegemee vitu gani kwa mwaka huu 2020 na kama ambavyo sasa hivi tunaenda kumalizia mwaka?
Naamini kabisa nimejipanga vizuri katika kuhakikisha na ufungaje huu mwaka, na ufunga mwaka kwa ngoma kali kama ambavyo mmeona, lakini na ufunga mwaka kwa show zangu tatu kubwa ambazo nitazifanya Mbeya, na nazifanya ni kwa sababu ya mashabiki zangu kulipa kile ambacho wananisupport.
Nyimbo yako mpya hii video wanaipataje?
Ingoma video inapatikana kwenye platform zote za Bongo. Yaani kuanzia YouTube, kwenye mitandao yoyote yoyote mikubwa ambayo unaijua ya kijamii unaweza ukaipata popote. Yeah. Na kitu kikubwa ni kwamba tuamini kwanza kwenye kile tunachokifanya. Tukiamini kwenye kile tunachokifanya, naamini wasanii wachanga tutafika mbali. Ninavyozungumzia kuamini, ukitengeneza imani na sanaa, manake naamini utaanzia huku huku chini. Labda unaweza ukafanya uwekezaji mzuri kwenye sanaa yako, na ndo kitu ambacho naweza nikazungumza kwamba huwa tunaferi wasanii wachanga. Lakini tukiweza hilo ni kitu kidogo sana. Wakitaka kunijua CRAVER kama CRAVER, yani unaweza kanijua labda kwa kuimba. Sitaki niongee sana, nataka kwanza nilifanya haya mapenzi yakafanya mimi ninywe pombe, nijifanye ufahamu ili siku isogee, katika wangu baby ili mimi nunu. Hey, yeah man. Mbwa ikibweka kuna mwizi na mimi nikisimama jue nimeona manzi. Tukae umo wanangu, au sio? Shout out sana. Shukran sana wanangu.
Pamoja sana.
Asante sana.
Poa poa.
Shukran sana. Yeah.
Tupige kidogo na meneja. Labda wewe unaitwa nani meneja?
Ese bwana, mimi naitwa Bwana Kokoba.
Kokoba, kitu gani ambacho kilikushawishi wewe ukaanza kusimamia, ukaweza kumsimamia CRAVER? Kwa sababu tumeshuhudia kuona watu wengi sana ni waoga kuweza kuwasimamia wasanii hasa ambao wanaanza kwenye muziki, lakini wewe ukamwamini ukaanza kumsimamia. Kitu gani ambacho kilikushawishi hasa?
Mimi nilimuona dogo ana uwezo, anaweza. Ni muda mwingi nipo naye. Niko naye kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nilikuwa namuona ana vipi anaenda. Nimeona uwezo wa dogo, nimeamua kumsupport. Kwa hiyo nimeamua kuwa supported kwa dogo kwa sababu nimeona nini anacho. Kwa hiyo sioni kama anashindwa, mimi naona anaweza tu kila siku.
Okay, sawa. Tutegemee nini sasa kama wewe ni meneja ambaye unamsimamia kijana huyu?
Kwa kweli jamani, mtegemee mambo makubwa kwa kijana wangu. Niko naye na tuna vitu vingi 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 vinakuja, vingi vizuri vikubwa. Iko tu.
Hii nyimbo yake mpya, idea nzima, na wewe ulichangia kitu chochote kile pale kwenye hii kuhakikisha ngoma inatoka na inakuwa hit? Hasa kwenye swala zima la uandishi, labda idea, au wewe alikuletea tu ngoma, brother, nimetengeneza hii ngoma, tusimamie kwenye video, vitu kama hivyo. Tupe kidogo tu ka story kidogo.
Dogo mimi aliniletea ngoma kama ngoma, nikaisikiliza, nikaona iko fresh na nimeona inaweza kutembea, nikamsupport dogo, hilo tu.
Unalipi la kuweza kuwashauri baadhi ya watu ambao waoga kuweza kuwasimamia wasanii hasa ambao wanaanza?
Uoga utakiwi aisee. Yaani unapoamua kufanya jambo utakiwi kuwa mwoga. Yaani unapoamua kufanya jambo unatakiwa uamke na kulifanya.
Uoga ni umaskini. Alafu uoga, unapokuwa mwoga, yule aliyekuja kukuomba wapi umpeleke, ukishakuwa mwoga wewe unatakiwa kumsimamia, unamuua kabisa, yani yule unamtupa chini kabisa. Kwa hiyo tuamke, tuwasimamie wasanii wetu ili Mbeya izidi kwenda juu.
Na moja ya bibi ambaye amekuja kumpokea CRAVER, lakini ni moja ya video vixen pia wa hii ngoma inaitwa Ubongo. Tupige naye story mbili tatu afu tuone inakuwaje. Mambo vipi?
Poa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Tugalavu.
Kwa upande wako kitu gani ambacho kimekushawishi leo kuja kumpokea CRAVER?
Nimekuja kumpokea CRAVER kwa kuwa ni msanii ambaye anafanya vizuri kwa sasa. Kupitia hii ngoma yake ya Ubongo, ngoma iko vizuri.
Wewe umecheza kama nani kwenye hii video?
Mimi ni kwa video vixen.
Mmekuwa mna challenge nyingi sana. Nataka tu uweke wazi sasa hivi hapa kwenye hii video ya Ubongo. Challenge ipi ambayo unaweza kuipata wewe?
Kwenye video hii ya Ubongo sidhani kama kulikuwa kuna challenge za hivyo. Ilikuwa kawaida na tulienjoy.
Okay.
Yaani kila kitu kilikuwa kiko poa.
Lolote la kuweza kuambia mashabiki ambao wamempokea CRAVER na ngoma yake hii mpya?
Ninachopenda kuambia na napenda kuhakikishia kwamba huu wimbo ni mzuri, waendelee kumsupport na wategemee vitu vizuri vingi kutoka kwa CRAVER.